Kwa Kiswahili ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali. Ni mnazuia ama mnapambana tu ha?
Sisi tunatoa elimu sehemu ya kuweza kupunguza uhitaji, kwa sababu tumeona watu wengi au vijana wengi wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu hawana elimu ya kutosha juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya.
Aha.
Hivyo tunapozungumzia prevention, prevention ni katika namna ya kuweza kumpa mtu uelewa asiweze kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunadhibiti kwa kuweza kutoa elimu.
Aha.
Yeah.
Naam. Kaka Nyembo, mwalimu mkurugenzi. Leo tunazungumza na watoto zaidi, mzazi na mlezi ambaye yuko nyumbani muda na wakati kama huu, lakini hata yule ambaye yuko kwenye vyombo vya usafiri lakini anajumuika nasi. Tuangazie kwa upande wa watoto. Watoto wanaathirika vipi na matumizi ya dawa za kulevya?
Tunasema mtoto akianza kuweza kutumia dawa za kulevya anaathirika zaidi, kwa sababu dawa za kulevya huenda kuathiri mfumo wa fahamu na kuweza kumsababisha mtu huyo kuweza kubadilika kifikra, kihisia pamoja na kitabia. Sasa iwapo mtoto ataanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, automatically itaenda kuathiri sehemu ya mbele ya ubongo na kumsababisha huyu mtu kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa ambayo sio sahihi, kwa sababu ubongo wa mbele ndio unashughulika na shughuli zote za kuweza kufanya maamuzi, lakini pia ubongo wa mbele unaweza kumfanya mtu kuweza kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo iwapo atatumia dawa za kulevya, mtu huyu ana hatihati ya kuweza kuwa na tatizo la kuwa anapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo iwapo mtu huyu atakuwa anafanya maamuzi au anafanya maamuzi ambayo sio sahihi, automatically atakuwa na zile tabia ambazo hazistahili katika jamii. Lakini pia mtu huyu iwapo atakuwa anakuwa anapoteza kumbukumbu, basi sidhani hata katika masomo yake atakuwa na ufaulu mzuri. Kwa hiyo kwa watoto, kwa sababu wengi wao wanakuwa katika shule, wanakuwa katika masomo na akaweza kupata changamoto hii ya kuweza kupoteza kumbukumbu, basi inaweza ikamuathiri pakubwa sana katika maisha yake. Lakini pia tunasema kwamba mara nyingi mtu ubongo wa mwanadamu hukua mpaka mtu kufikia miaka 20 mpaka 22. Kwa hiyo iwapo mtu ataanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya akiwa na umri mdogo, katika tafiti inaonyesha wengi wao wanakuwa na ugonjwa wa akili, wanakuwa wanapata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo tunasema watoto wakianza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, athari zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko yule mtu mzima.
Aha. Na kundi gani la watoto ambalo mnaona limeathirika zaidi labda toka mwanzo kufanya kazi na kutoa elimu kwa watoto juu ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya?
Tunasema sasa hivi katika tafiti inaonyesha watoto kuanzia miaka 13 ndo wamekuwa na kumekuwa na ongezeko kubwa la kuanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, na inaweza ikawa kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha watu kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya au watoto kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni sababu ya kisaikolojia. Sababu ya kisaikolojia ni katika namna ya malezi, lakini pia elimu. Watoto wanakuwa hawapewi elimu ya kutosha juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini napoweza kuzungumzia malezi, ile hali ya mtoto tunasema ana tabia za nyumbani, lakini mtoto ana tabia za barabarani, lakini mtoto ana tabia za shuleni. Kwa hiyo mzazi ana jukumu la kuweza kumfuatilia mtoto nyumbani, lakini ana jukumu la kuweza kumfuatilia mtoto barabarani, anaishi vipi au anafanya matendo gani wapo anakuwa barabarani. Lakini mzazi anatakiwa kuweza kumfuatilia mtoto shuleni. Shuleni anachangamana na Watu wa namna gani, lakini vipi anahudhuria darasani, anamaliza masomo yake, lakini vipi performance yake katika masomo. Kwa hiyo sehemu zote hizi ni jukumu la mzazi kuweza kumfuatilia mtoto. Kwa hiyo ufuatiliaji wakati mwingine unapokuwa unayumba kidogo kutokana na watu sasa hivi mifumo ya maisha yao, wazazi wanakuwa wako very busy na kazi na vitu vingine, wanajikuta wanamsahau mtoto, basi ni rahisi kwa watoto kuweza kuharibika. Lakini wakati mwingine unatakiwa kuweza kumchunguza na kuweza kumpa uhuru mtoto wa kuweza kuzungumza na wewe kama mzazi, kwa sababu wakati mwingine watoto wanakutana na ukatili mbalimbali wa kijinsia. Wanapoweza kukutana na ukatili wa kijinsia mara nyingi ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vinaleta usumbufu katika akili, lakini pia vinaweza kuleta usumbufu katika hisia. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida anapokuwa na usumbufu wa fikra na anapokuwa na usumbufu wa hisia, ni rahisi kuweza kutafuta kitu ambacho labda kinaweza kikampatia faraja au furaha ya muda mfupi, ambao tunaona wengi wao wanaanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya kwa ajili ya kuweza kutoroka hali fulani ambazo zinaweza zikawa zinawapa maumivu au usumbufu katika fikra zao. Lakini pia tunaona wengine hujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya labda ni sababu ya kibiolojia zaidi. Tunasema wanawake ndo wazazi wetu, wanawake ndo wanaotuzaa. Sasa iwapo mama ukawa ni mtumiaji wa dawa za kulevya na ukajikuta unaweza kupata mimba, tunasema dawa za kulevya zina uwezo wa kuweza kupenya katika mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Kwa hiyo hata yule mtoto anayezaliwa naye anakuwa alikuwa anatumia dawa za kulevya, ni kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni mara nyingi kila kitu huwa anamtegemea mama. Sasa kama zile dawa za kulevya zilikuwa zinaweza kupenya katika huo mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta, basi na mtoto naye alikuwa anatumia dawa za kulevya, na ndio maana mara nyingi mtawaliwa dawa za kulevya anapokuwa anaenda kujifungua, iwapo wale wa manesi au watu wa huduma ambao wataweza kumhudumia huyo mama wakati wa kuweza kumzalisha, watagundua kwamba mtoto naye alikuwa ameweza kupata hali fulani za arosto. Moja ya hali za arosto, mtoto anakuwa analia sana. Zile tunasema ni withdrawal symptoms, kwa sababu tayari ameshatoka tumboni kwa mama, hajapata dawa za kulevya. Kwa hiyo mtoto anakuwa ana kilio kikubwa sana. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuweza kumtenganisha mama pamoja na mtoto kwa ajili ya kuweza either kumfanyia detoxification au kuweza kumrudisha katika hali za kawaida, kwa sababu ule mtoto anakuwa na zile withdrawal symptoms, zile dalili anazokutana nazo baada ya kukosa. Mtoto anakuwa anapiga na mihayo mingi. Kwa hiyo huwa wanatumia mfumo kama huo, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wamerithi vinasaba vya uraibu, na mara nyingi wazazi wanapokuwa waraibu, mtoto anaweza akawa amerithi vinasaba vya uraibu. Hizi ni sababu za kibaiolojia zaidi, lakini tunapoenda katika sababu za kijamii, watoto tunasema sasa hivi asilimia kubwa wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu ya peer pressure, ule msukumo rika. Unatakiwa kuweza wewe kama mzazi kuweza kuangalia mtoto ana marafiki zake ni watu wa namna gani, anaenda kucheza huko, anacheza na watu wa namna gani, anapoenda katika sehemu mbalimbali anashinda mtaani huko na watu wa namna gani. Kwa hiyo sababu naweza nikaziweka katika makundi matatu: sababu ya kibiolojia, sababu ya kisaikolojia, lakini sababu ya kijamii pia inaweza kusababisha watoto kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Na mzazi ama mlezi anaweza kuona dalili gani kwa mtoto wake ambaye tumezungumza mtoto ana mazingira matatu, kwa maana nyumbani, barabarani na shuleni. Ni dalili zipi ambazo mzazi anaweza akazigundua kwa haraka akajua huyu mtoto kajiingiza kwenye makundi hatarishi ya matumizi ya dawa za kulevya?
Asante sana. Sasa katika Kwanza tunasemaga watoto mara nyingi wengi huanza kutumia bangi kabla ya kuingia katika zile hard drugs kama heroin pamoja na cocaine. Bangi inakuwa ni kama njia. Mtumiaji anapoweza kutumia bangi, ile bangi inaenda kutanua vile vishipa ambavyo viko katika mboni ya jicho na kusababisha macho kuweza kuwa mekundu. Macho yanapokuwa mekundu, unaweza kuona kabisa kwamba hichi ni kiashiria cha huyu mtoto sasa hivi hayupo katika hali za kawaida. Mwanao unamjua ukimuona kila siku, lakini siku hiyo utakavyomuona unamuona huyu yuko tofauti kidogo na namna nilivyoweza kumzoea. Lakini pia mtoto mara nyingi unajua bangi inakuwa anakuwa hana ile eyes contact, kuweza kukuangalia usoni moja kwa moja, anakuwa kidogo anakuwa anaficha ficha uso. Lakini pia dalili nyingine, anakuwa hapendi kuweza kufungamana, kuweza kukaa kifamilia zaidi. Kama familia ilikuwa ina utaratibu wa kuweza kula pamoja, ina utaratibu wa kuweza kuangalia TV pamoja, basi unamwona yeye ni mtu wa kujitenga tenga, anatafuta namna ya kuweza kukwepa kwepa kuweza kukaa katika mjumuiko wa watu au kwa ule utaratibu ambao kila siku mmeuzoea. Lakini pia unajaribu kuweza kufuatilia maendeleo yake ya masomo. Automatically unajua unapoanza kuweza kutumia dawa za kulevya ule uwezo unakuwa unashuka, ile performance yake inakuwa inashuka siku baada ya siku. Lakini pia unapotumia dawa za kulevya unadhifu ule unakuwa unapotea. Unaanza kuona kama mtoto alikuwa ni mtu ambaye anajipenda, unaanza kuweza kumuona ana ile muonekano wake, anakuwa mtu sasa hajijali. Lakini pia unaweza kumuona zaidi katika hisia, anakuwa ni mwepesi wa kuweza kuwa anakasirika kasirika. Lakini hata kwa upande wa zile tabia, heshima inakuwa inapungua. Wakati mwingine mtoto ambaye ulikuwa umemzoea hata ukimsema hivi anakuwa ni mwepesi wa kuweza kuelewa na anakuwa mpole, labda ana uwezo wa kuweza kusema samahani. Lakini leo unajaribu kuweza kumkanya jambo fulani, mtoto anakuwa mbishi, mkorofi, na wakati mwingine anaweza kukupa maneno ambayo wewe mwenyewe hutegemei. Na mara nyingi watoto ana uwezo wa kuwa anafanya vitu tofauti na umri wake. Anakuwa na maneno tofauti na umri wake. Mara nyingi anapokuwa katika hali kama hizi, mzazi unatakiwa kuweza kumfuatilia kwa mapana huyu mtoto, kwa sababu si hali ya kawaida ambayo labda umeweza kuizoea.
Naam, tukisalia hapo hapo kwa dalili hizo ambazo umezizungumzia, mzazi na mlezi, lakini hata jamii ambayo inamzunguka mtoto, kuna uhusiano wowote kati ya milango ya fahamu na mtoto ambaye ameanza matumizi ya dawa za kulevya?
Dawa za kulevya huathiri mfumo wa fahamu na kumsababisha mtu huyu kuweza kubadilika kifikra, kihisia na kitabia. Na dawa za kulevya zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza kabisa la dawa za kulevya ni kundi la vichangamshi, na mtumiaji anapoweza kutumia dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vichangamshi, ule mfumo wa fahamu unafanya kazi juu ya kiwango. Let's say ulitakiwa kuweza kupumua mara 16 mpaka 20 kwa dakika moja. Ukitumia dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vichangamshi, utatumia zaidi ya hapo, utapumua zaidi ya hapo. Ambayo tunasema dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi hili mfano wake ni mirungi, lakini pia kuna cocaine. Lakini kundi la pili la dawa ya kulevya ni kundi la vilaza. Vilaza, mtumiaji anapoweza kutumia dawa ya kulevya ambayo iko katika kundi la vilaza, hii inakuwa ni kinyume ya vichangamshi. Mfumo wa fahamu unafanya kazi chini ya kiwango. Kwa hiyo kama mtu alitakiwa kuweza kupumua mara 16 mpaka mara 20 kwa dakika moja, basi atapungua chini ya na hata wakati mwingine tunasema kwamba mfano wa dawa za kulevya ambazo zipo katika kundi hili, labda anaweza kuizungumzia heroin, Ambayo wengi wanafahamu kama unga, lakini kuna dawa tiba zenye asili ya kulevya kama unavyoona tramadol pamoja na Valium, lakini hata pombe iwapo utainywa katika kiwango kikubwa. Lakini kundi la tatu la dawa ya kulevya ni kundi la vileta njozi ambayo mfumo wa fahamu sasa unakuwa unatafsiri vitu kinyume na uhalisia iwapo utatumia dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vileta njozi, na hii sasa tunaikuta bangi, na mbaya zaidi sasa hivi tuna bangi ambayo ni skanka, na ndo vijana wengi wanajiingiza kuweza kuitumia, na inaonyesha kabisa kwamba hii ni bangi ambayo ina kemikali nyingi za THC ambazo sasa zile THC ndo zinazofanya ile milango mitano yote ya fahamu kuweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia. Mtu anaweza akaona vitu ambavyo havipo, anaweza akahisi vitu ambavyo havipo kupitia ngozi, lakini anaweza akaonja akapata ladha tofauti, au anaweza akanusa harufu ikawa ni tofauti. Kwa ile milango mitano yote ya fahamu huwa inatafsiri vitu kinyume na uhalisia, na mbaya zaidi inapoendelea hii hali inaweza kutengeneza ugonjwa wa akili. Huo ugonjwa wa akili asilimia kubwa anakuwa na ile schizophrenia. Schizophrenia, mtu anaweza akawa anaongea ongea peke yake, anacheka peke yake, lakini wakati mwingine anaweza akawa anaona kuna vitu fulani vinakuwa vinamfuata au akaweza kusikia sauti ambazo hazipo. Kwa hiyo tunasema dawa za kulevya zina mahusiano na magonjwa mbalimbali. Ugonjwa mmojawapo tunasema homa ya ini B pamoja na C, kwa wale ambao wanatumia dawa ya kulevya aina ya heroin, wale wajidunga. Lakini pia tunaona kuna ongezeko la magonjwa mbalimbali kama HIV kwa wale ambao wanashare vitu vyenye ncha kali, wale wajidunga ambao wanakuwa wanatumia heroin. Lakini ugonjwa wa kifua kikuu ni kwa sababu dawa za kulevya zinatumika kwa siri sehemu zenye mzunguko mdogo wa hewa. Lakini pia hizi dawa za kulevya zinaweza kuweza kutengeneza au kuweza kuamsha ugonjwa wa akili. Zinaweza kutengeneza, lakini wakati mwingine kwa wale ambao walirithi vinasaba vya magonjwa ya akili zinaweza kuweza kuamsha ugonjwa wa akili. Kwa hiyo dawa za kulevya ni hatari, ni hatari kwa afya ya akili, lakini pia kwa afya ya mwili pia.
Naam, msikilizaji wa Uhuru FM, bado tunaye mwalimu hapa. Mimi nasema mwalimu ni mkurugenzi pia huyu, mtendaji wa taasisi ama shirika ambalo linajihusisha na utoaji wa elimu juu ya upingaji wa masuala ya matumizi ya dawa za kulevya. Na leo hii tunazungumza naye hasa tukiangazia kundi la watoto wanaweza kuathirika vipi, ama mzazi ambaye anatumia madawa haya anaweza akamwathiri vipi mtoto. Tunapokea maswali, maoni na ushauri kupitia 0659237306. Piga simu yako hapo ili tuweze kuzungumza pamoja. Labda kwa utafiti na elimu ambayo mnaendelea kutoa, mnawafikia watoto labda mashuleni ama katika makundi yale watoto ambao wanaishi katika makundi hatarishi, kwa mfano Kariakoo pale, mnawapa hii elimu ili waweze kutoka katika hili kundi sasa angalau wawe watoto wazuri katika jamii?
Sisi tunawafikia makundi yote, makundi yote nikimaanisha wazee tunawafikia, kwa sababu wazee tunasema ndo wenye busara. Familia zetu za Kiafrika inapotokea changamoto ya aina fulani tunaenda kwa wazee kwa ajili ya kuweza kushauriwa. Kwa wazee wana nafasi kubwa ya kuweza kumshauri mtu na kuweza kubadilika, lakini pia tunawafikia wazazi kwa sababu wao ndo wanakuwa na watoto nyumbani. Tunawapa elimu ya kutosha kwa mzazi na yeye anampelekea mwanaye nyumbani. Lakini pia tunawafikia vijana katika shughuli mbalimbali, katika michezo, mipira huko, lakini pia katika shughuli za bodaboda. Lakini pia tunawafikia watoto katika mashule, katika ngazi tofauti tofauti, ngazi ya shule za awali ambayo tunasema ni shule za msingi, lakini sekondari pia tunawafikia, lakini mpaka vyuo.
Huwa tunawafikia pia. Kwa hiyo kikubwa ni jamii tu yetu ya Kitanzania kuweza kupata elimu ya kutosha juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya ili kuifanya Tanzania isiwe na watumiaji au wauzaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tunawafikia vijana mbalimbali na tunaweza kuwapatia elimu. Kikubwa tunasema kwamba elimu inaweza kupunguza uhitaji. Hadi wale ambao wamejiingiza tayari wameshakuwa waraibu wa dawa za kulevya, nao tunawafikia kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu, kwa sababu tumegundua wengi wao ni kwamba wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu hawakuwa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo unapoweza kumpatia elimu hata yule mraibu, inaweza ikatengeneza ile desire to stop using, mtu akapata ushawishi wa kuweza kwenda katika matibabu, ni kwa sababu tayari kashaweza kupewa elimu ya kutosha juu ya athari ya kitu ambacho alichokuwa ametumia au anatumia.
Aha.
Yeah.
Naam, kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji bila shaka anaitwa Wina Magele. Anasema kwa kundi la watoto mnawafikiaje katika kutoa elimu na kuwakwamua huko, mnawapeleka vituoni ama mnawapa elimu akiwa majumbani kwa mtoto ambaye ameanza matumizi?
Kwanza kuna tofauti baina ya mtumiaji wa kawaida na mraibu. Tuna mtu huanza kuweza kutumia kwa siri, na hii tunasema ni hatua ya awali ambayo ni hatua ya majaribio. Anakuwa mtu wa kujificha jificha. Lakini baada ya hapo mtu huyu akiendelea kutumia, baadaye anakuwa mtumiaji wa kijamii. Mtumiaji wa kijamii ni pale sasa anapokuwa anaanza kuweza kuonekana na watu wameshajua kwamba huyu anatumia, na yeye anaanza kuweza kutumia katika makundi ya watu. Sasa anakuwa anaonekana kwamba anatumia. Lakini daraja la tatu anakuwa mtumiaji wa mara kwa mara, ambaye ndani ya utumiaji wa mara kwa mara zinaanza kutengenezeka zile tabia hatarishi. Zile tabia ambazo ni hatarishi, lakini pia hapa sasa ndo anapoenda kuzaliwa mraibu. Kwa hiyo daraja la mwisho kabisa tunasema ni mraibu. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya mtumiaji wa kawaida na mraibu. Kwa hiyo sasa katika namna tunavyoweza kufanya, unajua sasa hivi nafikiri katika mashule kuna clubs mbalimbali.
Aha.
Shule nyingi sasa hivi kuna clubs ambayo hizi clubs sasa kwa sisi watu wa tunaotoa elimu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya huwa tunaungana na zile clubs za kuweza kupinga rushwa za TAKUKURU. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kupinga rushwa, lakini pia tunatoa elimu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Na iwapo tutagundua kwamba kuna kijana ambaye tayari amesha anza kuweza kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, huwa tunajaribu kuweza kutafuta namna ya kuweza kukaa pamoja, tunatafuta namna sahihi ya kuweza kumsaidia, aidha kwa kuweza kumshirikisha mzazi wake au aidha kwa kuweza kumshirikisha mwalimu, tujue namna gani ya kuweza kumweka sawa kisaikolojia kabla ya mtoto huyu kuweza kufikia katika hatua ya mwisho ambayo ni uraibu, anakuwa ni mtegemezi au mtumwa katika matumizi ya dawa za kulevya. Tunasema steji za awali ni rahisi zaidi kuweza kuacha kuliko tumsubiri kuweza kuwa mraibu. Anakuwa ni mtu ambaye kuna mfumo maalum inabidi kuweza kumsaidia mpaka akaweza kutengemaa na kurudi katika hali za kawaida.
Haya, anasema anaitwa Mama Babu kutoka Kiluvya. Kaka Nyembo, tumekupata hizo tabia za mtoto. Wazazi wamekuwa wabishi wanapoambiwa watoto wao wamejiingiza katika makundi hatarishi. Nini mnawashauri wazazi kama hao?
Wazazi kama hao nafikiri wanapoweza kunisikia hata leo katika kipindi hapa Radio Uhuru, ni sehemu ya kuweza kujifunza. Mara nyingi unajua kama uraibu au hizi elimu za dawa za kulevya ni kwamba kwa sasa hivi ndo kwa sababu tatizo limekuwa kubwa zaidi na watu ndo wanazidi kuweza kuelimika. Kwa hiyo ni swala la muda tu, lakini nafikiri kama kuna mzazi ambaye yupo nyumbani na ameshaweza kuona dalili kama hizi kwa mwanaye, kama ana mapenzi ya kweli na mwanaye, basi atajaribu kuweza kufuatilia na si kuweza kuzifumbia macho, kwa sababu changamoto hii ni kubwa zaidi kuliko hata vile anavyoweza kufikiria.
Aha. Haya, huyu anasema anaitwa Mwanaheri. Kaka Nyembo, tunasikia madawa yapo hata katika vyakula na pipi wanazokula watoto. Je, zinaweza kuwaathiri?
Ni kweli kabisa. Sasa hivi unajua hawa wauzaji wa dawa za kulevya nao kila kukicha wanakuwa wanabadilisha mbinu. Wanakuwa wanabadilisha mbinu. Sasa hivi kunakuwa kuna zile pipipipi zile wanakuwa wanaweka zile THC ambayo ndo inayofanya mtu anapoweza kuweza kuitumia hiyo pipi inaweza kuharibu mfumo wa fahamu na ile milango yote mitano ya fahamu kuweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia. Lakini tunaipongeza mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kupitia muhimili wake wa Supply Reduction, wamejaribu kuweza kudhibiti hili, na nafikiri sasa hivi hata wale watu ambao walikuwa wanajaribu kuweza kwenda katika shule za msingi au za sekondari na kuweza kuwapa watoto vitu vidogo vidogo kama hivyo kwa ajili ya kuweza kuwaharibu, nafikiri walimu sasa hivi wanaelewa na baadhi ya watu huwa wanakamatwa na kuweza kufikishwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia na sisi kama wadau wanaharakati ambaye tumejitoa kwa ajili ya kuweza kuikomboa jamii yetu ya Kitanzania, huwa tunaendelea kuweza kutoa elimu, na hata tunapofika katika mashule mara nyingi huwa tunajaribu kuweza kuwafundisha watoto kama kuna mtu anakuwa anakupa zawadi za pipi au biskuti au vitu vyovyote ambavyo unaona anatumia utaratibu ambao haujathibitishwa na shule au uongozi wa shule haufahamu, ni vyema kuweza kutoa taarifa na mtu huyo atachukuliwa na kuweza kufikishwa katika vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuweza kupeleleza zaidi. Yeah.
Haya, ngoja tulipe, halafu turudi hapa. Msikilizaji, tutapokea simu yako kupitia nambari yetu ya studio na SMS yako pia nitapata nafasi ya kuisoma muda unaporuhusu. Simu kupitia nambari ya 0659237306 utapiga simu yako hapo, lakini pia SMS yako utakuja kuisoma hapa. Naona meseji zimekuwa nyingi za kuuliza maswali hapa, ngoja tufanye hivi.